Salama Mohamed, mkazi wa mtaa wa Azimio Mtoni Mashine ya Maji, ambaye alijifungua mtoto wa kiume tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2019 katika hospitali ya Temeke, lakini katika mazingira ya kutatanisha. Alipofika nyumbani akagundua amepewa mtoto wa kike, hivyo anaomba utaratibu wa kumrejesha mtoto wake ufanywe mapema kwa kuwa leo ni siku ya 9 anaishi na mtoto ambaye si wake.
Alivyokuja kumuogesha mtoto ndo akaniambia, mbona mtoto umesema wa kike, wa kiume, mbona huyu wa kike? Nikaanza kushangaa. Ndo tukaanza kumpigia simu babake kwa sababu alikuwa ashaondoka kwenye biashara zake. Alipompigia simu alivyorudi na kweli ndo akaenda Temeke, akaenda kufuatilia huko. Kesho yake tukaambiwa basi aje na mama mtu, ndo tukaanza prosesi zote. Tukaanza kwenda kesho yake tena ilivyofika ndo tukaenda. Tumefuatilia fuatilia kwanza ndo akasema ngoja tu wanabidi sasa tuangalie kwenye lile faili. Wakaanza kuangalia mule, kweli ripoti zote zimeandikwa mtoto wa kiume, lakini ndo huku tumepewa mtoto wa kike.
Sijaridhika na utaratibu unaofuatwa kwa sababu kwamba kama hao walipanga kwamba kikao kitafanyika leo Temeke hospitali, alafu mama ustawi wa jamii anapigia simu Temeke hospitali kwamba nataka nifanye kikao na nyinyi ili tuweze kujua kosa liko wapi, kwa mkunga alozalisha au kwa manesi au kwa madaktari au kwa hao na kina mama walibadilisha watoto, nijue kosa liko wapi. Lakini bado Temeke hospitali wanamzuia yule mama kuto kufanya kazi yake, wanaambia kwamba usije. Nashindwa kuelewa kwa nini hao wanamzuia yule mama asije, wanaficha ukweli gani hapa wakati swala lipo wazi kwamba mtoto kabadilishwa na wao ndio wanaokaa na watoto na wao ndio mimi niliwakabidhi wao mke wangu. Nini wanachoficha sasa?
Mtoto nilimgundua asubuhi kutaka kumuogesha, kamfunua funua, kumvua mvua nguo hizi, ndo namkuta ni mtoto wa kike. Namwambia Mama Mariamu, mbona mtoto wa kike? Akasema hey, wa kike eh. Ah, si unamuona eh. Ah, hebu leta hiyo kadi kwanza niione. Nilichukua ile kadi kuikagua, imeandikwa ni mwanamume jinsia ya kiume, kilo 3. Nikamwambia ulimuona vizuri wakati anakuonyesha na Yesu? Akamwambia nimemuona vizuri, ni mtoto wa kiume. Nikamwambia basi huyu ni mtoto wa kike, wenzako wamekubadilishia.